Amesema kwamba kila mmoja wetu sisi sote ni kiongozi, na kwa sababu sisi sote ni viongozi, tuna majukumu juu ya wale tunaowaongoza. Leo hii babu yangu mbunge wa Matuga ametualika kama kiongozi na akauongeza uongozi wake kwenye masuala ya dini ili kuwaleta hapa na kuwahalalishia kitendo ambacho ni nusu ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa sababu hiyo, Mwenyezi Mungu amlipe ujira wake pamoja na wale wote ambao wamejisogeza katika kulifanya jambo ambalo Mungu wetu analipenda. Na mimi hapo hapo, mwaka huu ni mwaka wa pili kuja, na nilikuwa niwaletee zawadi ya gora za leso kina mama zangu, ili watakapowapikia futari hawa baba zetu wawe ni wenye bashasha. Kwa hayo machache, ningependa kuambia mama zangu, nendeni mkavumilie ndoa zenu, kwa sababu mimi baada ya kuolewa na mume wangu ndio nimekipata kiti hiki, kumaanisha ndani ya ndoa kuna siri kubwa sana. Kwa hivyo nendeni mkawavumilie waume zenu na muwafanyie kuwaridhisha, kwa sababu mwanamke kazi zake ni mbili: kumfurahisha mwanamume ambapo amekasirika na kumuudhi ikiwa ana raha sana. Lakini mwambie babu, usitufakasire kuongezwa wa pili, waache wakiwapata wawaite wao wenyewe. Na kwa sababu sikupata gora ya leso, nitawacha takriban shilingi 40,000.